Chukua hiyo sufuria na steel wire.
Sawa. Oda, oda, mnyamaze bwana, mtu wa Ruto tulia tu, mtu wa Ruto tulia.
Chukua hiyo sufuria na steel wire.
Amekuja juzi.
Haya, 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 oda, oda, oda.
Hiyo sufuria imepiga nguruwe na si Waislamu.
Haya. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba.
Ruto pia amedanganya wa Tanzania.
Mimi nataka niambie William Samoei popote huko. Watu wa Jacaranda wanakudanganya. Na kama unataka kujua watu wa Masangwenya wakubwa, watu wako hao. Hao ni Masangwenya na wako na shida.
Aya.
Venye Oria amesema, hao watu wako wako na shida.
Wanatafuta tu kitu.
Bwana, acha nikuambie kitu moja. William Samoei ukifikiria tu, watu wamesimama hapo wanaweza kupigia kura kweli venye watu wanateseka hivi?
Imagine.
Mtu hata kulipa nyumba 2500 imemshinda kulipa. Alafu unakuja unasema ati utapigiwa kura. Bwana William Samoei, ingekuwa tu kura ni leo, wallahi William Samoei ungeenda nyumbani, lakini kura bado ni mbali. Wacha kudanganya na hawa watu. Hawa watu ni cartels, wanataka kuwapatie kazi na hata wewe mwenyewe una kazi.
Ni njaa.
Na mimi nataka niambie watu wa Tanzania, sisi tu kutuma William Samoei Ruto. William Samoei Ruto na kierere yake amekuja ku apologize. Akijua Tanzania wenye wako hapo ndani watampigia kura. Mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, venye mlianza hiyo vita, mumalize nyinyi wenyewe, na sisi tuko na nyinyi, tutalinda nyinyi venye inatakikana. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi kama Wakenya shida yetu ni moja tu. 2027 early in the Kogwen saa 11 utakuwa umeenda kukaa na Rachel nyumbani. Hiyo tu, hiyo tu peke yake. Umetuzoea ati saa hii mnabadilisha ule mbunge alikuwa ameijakiwa ameenda kutupa kwa msituni, ati mnasema ati ameenda kujinini mwenyewe. Bwana, mwache kudanganya watu, mwache kujida. Ati mimi sasa kama Kidero Jasuba naweza tu kwenda mahali kwa msituni niseme ati nimechukuliwa. Bwana, mwache kudanganya watu, mwache kudanganya watu. Hii government imetuchokesha na uongo. Alafu napata mtu mwenye amesoma tu mzuri, mwenye anajua kuongea Kizungu, anakuja kudanganya watu wenye wamesoma kama yeye. Bwana, hata Masai ndiye alikuwanga mjinga na Masai sasa hivi wamechanuka, wanajua kuvaa long ya jeans na Timberland.
Hata danganya Watanzania.
Alafu unakuja unasema utadanganya nani?
Hata danganya Watanzania.
Kama Masai ndiye alikuwa mtu unaweza mdanganya. Na sasa huwezi danganya Masai. Sasa hii Kenya utadanganya nani? Hata mtoto mdogo mwenyewe anajua William Samoei wimbo wake ni one term.
Na ni muongo.
Na ni muongo.
Second term maybe high school.
Tamani kite. Mimi nataka niambie watu wenye wanasupport William Samoei hapo Jacaranda. Kama William Samoei atakutoa hapa Jacaranda, uende uishi nini? Runda ama Karen, wala mimi nitasupport William Samoei Ruto. Na kama bado unaishi hapo kwa matope, unang'ana kama mimi mwenye naishi kwa kibanda hapa chini. Mungu mmoja, babangu amuke na mamangu, siwezi kupigia William Samoei Ruto kura. Hata waweke nani akuwe rangi nimetoa Raila au nani wa William Samoei Ruto, siwezi piga kura. Siwezi. Mimi nataka niambie Wakenya, sisi kama vijana ama sisi kama Wakenya, sisi ndo tunateseka. Hao viongozi watupendi. Unapata hao viongozi tukishawapigia kura, sasa wanataka kura, pesa wanamwaga. Hata ukitaka ngapi watakupatia. Lakini ukishawapigia kura, wanaenda wanaingia msituni, wamenyamaza. Wewe unataka nikuulize, ulikuwa na support William Samoei Ruto, nini yenye uko nayo? Wewe mwenyewe William Samoei Ruto amekalia na matako mbili, lakini nini uko nayo wewe? Unamsupport na unaenda kulala njaa. Bado unaweza omba mtu mwenye anapinga William Samoei Ruto, bwana saidia hata tu nini nikule mahindi. Wewe mwenyewe una niko government. Engineer, wewe ni mtu mwenye umesoma sana. Wewe ni engineer. Toka kwa hii government. Kama unatetea unataka kazi, engineer, toka kwa government kupeleka pale matunda iko. Unanisikia ndugu yangu? Toka huko, wewe ni mtu mwenye umesoma.
Apate kazi.
Ama namna gani? Toka huko, acha kukaa kwa baridi. Huko kuna baridi. Nataka nikupeleke kwa president wa future president. Na unajua future president ni nani? George Natembeya. The sixth president.
Nani huyo?
Yesu Mwokozi mwenye hajaiua umbu.
Wakiwa na Matiang'i.
Wacha huku. Unaona watu Matiang'i na Natembeya kushikana. Watu wanaenda nyumbani na Kalonzo.
Kabisa.
Na Gachagua pia ako kwa hiyo timu. Bwana kuja huku ndugu yangu. Wewe ni mtu mwenye umesoma.
Na Ruto anaogopa Gachagua.
Sasa wewe unafuata wenye hawajasoma. Kama Okanga hajaenda shule na ameamua kutoka huko. Okanga ametumiwa vibaya. Okanga amefinywa hadi makende. Ameamua kutoka huko. So Okanga amekuwa mjanja. Sasa wewe engineer tu mwenye umesoma, unarudi kwa Natembeya? Sema tu.
Aseme tu sahi.
Si kwa ubaya, unarudi kwa Natembeya.
Hayo patie saba.
Nani kiongozi?
Wacha seme.
Ingiza huyu jamaa kwa nyumba. Huyu ndio kiongozi wetu anatembea.
Atafikiria.
Ameingia. Welcome. Umekaa kwa baridi sana. Fanya hivi. Bwana wewe ni rafiki yetu. Na wewe ni mtu mwenye wewe ni mtu mwerevu. Toka huko kwa baridi. Huko hakuna pesa. Huko hakuna pesa.
Na hakuna kazi.
Na hakuna kazi huko. Hata wao wenye wameimba hawana kazi.
Kama bwana hata Gaucho ndo anatetea na hana kazi. Hana kazi. Nataka niwaambie engineer amerudi kwa Natembeya. Leo ameamua.
Karibu nyumbani.
Na sisi tunatoka wengi.
Karibu nyumbani. Karibu nyumbani.
Natembeya power.
Power!
Natembeya ria. Natembeya ria.
Ria.
Nataka niwaambie 2027 Natembeya ndio president wa Kenya. Na kama wewe unajua hizi ita jina George Natembeya, wewe rudi uende ukae Uganda. Sisi tunatambua George Natembeya na wakina Matiang'i na wakina Kalonzo na wakina Eugene Wamalwa.
Yeah. Kabisa.
Wao ndio vijana na wakina nani wa Wajackoyah.
Hapo.
Wao ndio tutatembea na 2027.
Yeah.
Na kama wewe hutaki, enda ukae huko, enda ukae huko kwa Museveni.
Kabisa. Kabisa.
Na kwa Museveni ukifika hivi, ule jamaa Bobi Wine akurudisha huko na viboko na tunamalizana na wewe. Mimi nataka niambie wa Kenya, 2027 tushikane.
Pamoja.
Tupeleke hao mikora nyumbani. Watu wamemaliza nchi yetu yote, wamemaliza.
Kabisa bwana.
Imebaki kuisha. Naomba tu. Asanteni.
Haya.
Thank you bwana.